Mtazamaji wa Jimbo Katoliki Iringa Online TV, tumsifu Yesu Kristo. Kwa sasa katika Jimbo Katoliki la Iringa, kinachofanyika hasa au kinachoendelea zaidi ni maandalizi kuelekea kilele cha jubilei ya miaka 125 ya uinjilishaji katika jimbo la Iringa, lakini miaka 50 ya ukuhani wa Mhashamu Baba Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa. Sisi kama Jimbo Katoliki Online TV Iringa tumeweza kufanya mahojiano na katibu wa Umoja wa Vijana Katoliki Iringa UVIKAI katika jimbo la Iringa, ambaye yeye ameelezea haswa ni kwa kivipi wao kama vijana wamejipanga katika jubilei hii ya miaka 125 ya uinjilishaji, lakini ni shughuli zipi ambazo wameanza kuziandaa katika kipindi hiki ambacho wanafanya maandalizi mbalimbali.
Kwa majina yangu naitwa ndugu Ndunguru Stanley Deogratias, ni katibu wa Umoja wa Vijana wa Katoliki Wafanyakazi Iringa, kwa maana ya Umoja wa Vijana wa Kikatoliki Iringa, yani UVIKAI. Sisi kama Umoja wa Vijana, kwa niaba ya Umoja wa Vijana ndani ya jimbo la Iringa, tumejiandaa vyema kabisa kwa ajili ya jubilei ya miaka 125 ya uinjilishaji Iringa na miaka 50 ya ukuhani wa askofu wetu Tarcisius Ngalalekumtwa, kwa maandalizi makubwa sana ambayo Umoja wa Vijana tunayafanya, hususan kwenye swala la kuandaa sehemu ambapo tutafanyia kilele hicho, kwa maana ya azimisho la misa takatifu. Tunaandaa maturubai na sehemu za kuweka kivuli na jukwaa kubwa ambalo tunalisimamia kama Umoja wa Vijana kwa maandalizi hayo. Na siku hii ya leo ya tarehe 4 mwezi wa 9 ndio tumeanza maandalizi haya ya kuandaa jukwaa na tutatamatisha siku ya tarehe 9 hapa tukiwa tumeandaa vyema kabisa. Kiujumla tunawakaribisha waamini wote ndani ya taifa hili kiujumla, hususan vijana wote ngazi ya jimbo la Iringa, vikaria yote au dekania zote 4 tulizonazo uweze kujumuika nasi katika kilele hiki cha jubilei. Sisi kama Umoja wa Vijana ndani ya jimbo hili kwa miaka 125 tumejifunza mengi sana na tumenufaika mengi sana kupitia miaka hii ya uinjilishaji Iringa. Kwanza kabisa tumeweza kutengeneza umoja na mshikamano ndani ya Umoja wa Vijana na kuweka pamoja juu ya kuijua imani ya Kanisa Katoliki katika misingi mbalimbali. Kwanza tumeandaa makongamano mengi sana ambayo yamefanyika katika ngazi, kuanzia ngazi ya jumuiya ndogo ndogo mpaka ngazi ya jimbo kiujumla, na makongamano haya yamewanufaisha watu katika nyanja mbalimbali za kiimani na elimu dunia na masuala mengine sana, kutengeneza watu wakubwa sana kwenye masuala ya kisiasa na ubobezi wa masuala ya kiuchumi. Lakini kupitia hayo pia sisi kama Umoja wa Vijana tumenufaika katika nyanja mbalimbali za kutengeneza na kuwafanya vijana wasaidie kanisa kwa sadaka, kwa zaka na kwa huduma. Kwa hiyo niwakaribishe tu sana katika maadhimisho haya, lakini pia sisi tunaendelea kufurahia na tunamtakia matashi mema Mhashamu Askofu wetu baba yetu mpendwa Tarcisius Ngalalekumtwa katika miaka yake 50 ya ukuhani wake anapoadhimisha katika kilele hiki cha tarehe 10 mwezi wa 9 2023. Tunawakaribisha sana. Asante.
Lakini si tu katibu ambaye tumezungumza naye, bali tumezungumza na wanauvikai wengine au vijana wengine kutoka katika jimbo la Iringa ambao wao wameelezea haswa ni maandalizi gani ambayo wameandaa, lakini jubilei hii ya miaka 125 imekuja na kitu kipi au kitu gani haswa ambacho wao kama vijana wamenufaika nao.
Nashukuru. Kwa majina naitwa Scholastica Deus Kapalangao, ni muumini katika parokia ya Kihesa, jimbo la Iringa. Sisi kama vijana tumejiandaa vizuri kwa kushiriki kila kazi ndogo ndogo tulizoambiwa hapa jimboni kwetu. Pia tunashukuru Mungu, vijana ni wengi wamejitoa, tuna ushirikiano mzuri, tumeanza vizuri, tunaweza kumaliza vizuri pia.
Oho. Tunashukuru dada Skola. Sasa unaweza ukatuambia katika miaka hii 125 nyinyi kama vijana mmefaidika na nini?
Sisi kama vijana tunashukuru Mungu, katika hii miaka 125 katika jimbo letu tumefaidika mambo mengi kiukweli. Kwanza kukua kiroho kutokana na mikutano mbalimbali ya kidini, kunakuwa na ziara mbalimbali za vijana. Pia hiyo imetuongezea kufahamiana kwa wingi kutokana na kuwa kwa wingi kwa vijana kutoka sehemu mbalimbali. Pia tunakuwa na ubadilishanaji wa uzoefu mbalimbali kwa sababu tunakutana na watu ambao tuna fani mbalimbali.
Sio wote wanakuwa na fani moja.
Asante. Kwa majina naitwa Christina Perman, ni kijana wa UVIKAI kigango cha Kihesa. Kwa kweli tuna furaha kubwa sana kuwa katika maandalizi ya hii jubilei ya miaka 125, kwa sababu vijana wengi tumeweza kujitoa kufanya shughuli mbalimbali, na kama tunavyojua kwamba hii ni jubilei kubwa sana, na kwa namna moja au nyingine lazima vijana tuwajibike. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu tunaendelea na maandalizi mbalimbali, kubeba viti, kubeba maturubai. Umoja kwa vijana umekuwa mkubwa sana, kwa hiyo bado tunaendelea na maandalizi.
Oho. Sawa, tunashukuru sana dada Christina. Ningependa kuuliza swali la pili na la mwisho. Katika miaka 125 hii, nyinyi kama vijana, kitu gani mlichojichotea au mlichofaidi katika miaka 125?
Kwa kweli, kwa namna moja au nyingine, vijana wengi tumeamka, kwa sababu tunaweza tukasema kwa kipindi fulani labda tulikuwa tupo nyuma kidogo katika imani, katika kujishughulisha na shughuli mbalimbali za kikanisa. Kama tunavyojua kwa mwaka huu vijana ndio nguzo imara ya kanisa. Kwa hiyo imetusaidia sana, na kwa kipindi hicho chote tumeonekana ni vijana ambao wakomavu katika imani. Kwa hata majitoleo yetu kwa vijana yamekuwa makubwa sana pia katika kanisa.
Katika eneo hili nyuma yangu ni shughuli ya maandalizi ambapo tunaona waamini hawa wa Katoliki hawa wa kanisa kuu la Moyo Mtakatifu wa Yesu katika parokia hii ya Kihesa wakifanya maandalizi kuelekea kilele cha siku hiyo ambayo itakuwa ni wiki ijayo, siku ya Jumapili tarehe 10 mwezi wa 9, ambapo ndipo kilele cha jubilei ya uinjilishaji wa miaka 125 na miaka 50 ya ukuhani wa Mhashamu Baba Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa ndipo itafanyika. Watu mbalimbali wamekuja, wageni mbalimbali wanakuja. Wewe pia kama muumini wa Katoliki, lakini pia ni mkazi au ni mtu ambaye unapatikana katika eneo hili la jirani la Jimbo Katoliki la Iringa, usifanye kukosa. Sisi kama Jimbo Katoliki Online TV tutakuletea matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yanaonesha au yanaendelea katika kipindi hiki cha maandalizi cha jubilei ya miaka 125 na miaka 50 ya ukuhani wa Mhashamu Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa. Tuendelee kuwa pamoja na endelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Tumsifu Yesu Kristo.
Tunakupongeza kuyatoa.